Hapa ni kwenye kijiji cha Mokala kwenye wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo tayari miili ya watu watatu wa familia moja, nikiwa na maanisha mwili wa Atanas Mrema ambaye ulikuwa unasafirishwa kutokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kupumzishwa hapa Rombo. Tayari miili hiyo imeingia hapa nyumbani kwa ajili ya maziko. Mwili wa Atanas wakati ukiwa unasafirishwa kutokea Dar es Salaam, ilitokea ajali kati ya gari aina ya Costa pamoja na Fuso na kuweza kupelekea vifo vya watu 20 kufariki dunia baada ya ajali hiyo kutokea. Sasa miili hiyo iliagwa asubuhi leo hii katika hospitali ya Huruma na kisha baadaye ikapelekwa katika kanisa Katoliki kwa ajili ya ibada, lakini muda huu miili hiyo mitatu ambayo ni ya familia moja imepumzishwa hapa kwenye kijiji hiki.
Pamoja na msafara mzima uliobeba miili ya ndugu zetu. Heshima kwa ajili ya kupokea miili ya ndugu yetu, ya ndugu zetu. Na niombe basi katika utaratibu huo, naomba uweke simu yako katika utaratibu ambao hautaingiliana na utaratibu ambao utaendelea katika eneo hili. Niombe tafadhali sana. Asante.
Subiri kidogo tu hapo, samahani. Ile sasa hivyo. Kwa hiyo acha mshikaji apige msalamu. Toke sana mwanangu hapo
Kaka, rudi.
Lete hiyo tepe mwanangu, tulainishe hii hapa. Chukua hiyo tepe hapo, tulainishe hii hapa. Hii yote si hapa. Chukua hiyo tepe hiyo. Lete hiyo tepe hapo. Sema hiyo hapo na mbili. Walete moja huku hapa wataumizana. Mguse basi huyo jamsela. Mguse mwambie alete hiyo moja huku. Lete huku sasa nikwambie.
Asante, naomba sindikizana na wake wenza kama mna maua rozi, naomba tuniwakaribishe. Niombe.
Asante. Baada ya kaka zake Atanasi, naomba msogee karibu na wadogo zake. Niombe kwa wakati huu niweze kuwakaribisha wale ndugu jamaa na marafiki ambao sijawataja kwenye.
Kwa majina natambulika kama Venance Coleman Mrema. Ni mmoja kati ya ambao tulitoka Dar es Salaam na mwili wa marehemu Atanasi Cosmas Mrema. Tulianzia safari yetu kuanzia Kimara, hospitali ya Bochi, tukiwa tunaelekea mkoani huku ambako ndo Rombo tulipo sasa. Tulikuwa tumejiandaa kwa hali zote kulingana na unavyoelewa msiba ni mkubwa kwa mtu. Hivyo tulitoka salama Dar es Salaam, tukawa tunaanzisha safari yetu vizuri. Tulitembea kidogo kupitia Bagamoyo Road, lakini wakati tunafika Tanga Korogwe, kikweli tulipata sehemu kidogo ya kupumzika kidogo, labda mtu anywe maji, anywe soda, tukaongea, lakini baadaye safari ilianza. Kiukweli lile tukio lilikuwa kubwa kwangu, sijawahi kukutana na tukio kubwa kama lile. Can you imagine, unaingiza watu kwenye mochwari, ndugu zako, unaambiwa huyu ambaye unawatambua kwa majina wote, unaambiwa huyu hayuko sawa tayari, muingize huko. Unaona eh? Unamwambia dokta, anakwambia na huyu pia muingize huko, na unatambua pale palikuwa ni usiku, hakukuwa na huduma sana. Nadhani kama mlifuatilia hata DC wa pale ambaye ndiye alikaimu alisema madokta ilikuwa ni shida kidogo. Hivyo tulichukua jukumu kama ndugu zetu kuwasaidia. Kuna wakati tulisaidia hata pumzi, unampulizia ndugu yako pumzi kwenye mdomo ili aamke, kwa sababu lilikuwa ni tukio la kutisha. Ni watu wengi, watu zaidi ya 10 na ngapi unawaona, ulikuwa unafurahi nao kidogo kwa ajili ya kufarijiana msiba. Hivyo mmefika mbele kidogo, mnashangaa wao tena wamebaki chini, mnaanza kuwasaidia, wamevunjika. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Huko sisi tunaishi kwa utamaduni sana wa upendo, tunapendana na huwa hatujai kuachana nyuma. Hata hawa watu ambao unawaona hapa hawataondoka sasa hivi, tutabaki sana. Ila kiukweli ili tukio limetufanya tunakuwa katika mazingira ambayo tunaamini kwamba Mungu ndiye anayetenda, kwa kuwa sisi tulikuwa wote safari moja, na kama ni kufariki hata sisi wenyewe tungekuwepo, kwa sababu msafara ulikuwa ni mmoja. Mimi nilikuwa kiongozi wa msafara kama mkubwa wa familia, lakini sikufanikiwa kupata nafasi ya kukaa kwenye gari ya ajali. Hivyo wakati naongoza wenzangu waliingia kwenye gari ile, mimi nikapata nafasi kwenye gari hili nyingine, lakini kiukweli nilitumia tu busara kusema kwamba nitapanda hata hii.
Kwa historia, yani ndo mara kwanza mke wenu kupata ajali na kufariki au ilishaitokea huko nyuma?
Kiukweli kwangu mimi binafsi sijawahi kukutana na ajali, sijawahi, na maisha yangu hajawahi kujihusisha na kukutana na miili ambayo imechanika chanika, ndugu zangu labda, ama shida yoyote katika safari. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kigeni sana na nimemkabidhi Mungu. Kiukweli sijui, sijawahi kukutana na hali kama hii. Sijawahi kukutana na hali kama hii, na naomba tu ambao niliwakosea niwasamehe, kwa sababu hata wakati pale tukio linatokea maaskari pia nilikuwa nagombana nao kwa ajili ya kunisaidia, hawakujua hisia zangu. Ila mimi nilikuwa, kuna wakati nilikuwa nawapulizia pumzi ndugu zangu kwenye midomo, Hawakuelewa mimi nikoje, lakini nilikuwa naumia. Ni tukio langu ambalo ni la kwanza kiukweli, ni kitu ambacho ni kigeni kwangu kwenye maisha yangu na sitakaa nisahau.
Kwa majina naitwa Divana, ni mwanafunzi wa chuo cha Huruma of Health and Institute of Allied Science. Tuko hapa kukiwakilisha chuo chetu ambacho kimepokea taarifa hizi za msiba ya marehemu Atanasia. Kwa sisi kama wanachuo tumekuja kutoa salamu za pole na rambirambi kwa familia nzima kwa ujumla. Kiukweli taarifa nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana kutokana ni pigo kwa Tanzania, na ndio maana tumeguswa sisi kama wanachuo, tumeona tuje tujiunge nao na kuwapa pole.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Rombo, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.